Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi kwa jina naitwa Françoise HABONAYO. Namshukuru Mungu aliyenipa nafasi ili nizungumze nanyi neno la Mungu. Mimi ni mama aliyeokoka, nina familia yangu na mume na watoto. Namshukuru Mungu kwa vyote alivyonipa. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka kuzungumza na nyie nikiwaletea ujumbe Mungu aliyenipa ili niwape wote waliokaa ndani ya dunia hii. Ilikuwa mwaka wa 92, Bwana amenipa ujumbe ili niongee na watu wake. Nimeona katika ndoto za usiku mtu anakuja, alinijia akaniletea makadi. Zilikuwa ni kadi za mwaliko wa harusi. Huyo mtu aliponipa hizo kadi zilikuwa nyingi, akaniambia peleka wape watu ili wajitayarishe kuja kwenye harusi yangu. Sasa aliponipa mimi nikafikiria moyoni mwangu, nikafikiria ni lini atakayefanya hiyo harusi, ni wapi atakayefanyia hiyo harusi, nani atamchukua huyo. Basi wakati nilipofikia hayo nikasema hamna shida, kwa sababu ninazo hizi card, ninaweza kupata information zote. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nikapata hizo kadi nikaanza kusoma. Moja nilipoisoma nikaangalia ili nione tarehe. Nikaangalia katika ile nafasi wanaandika tarehe, nikaona tarehe, ila sijaweza kusoma ni tarehe gani. Ilikuwa imeandikwa katika lugha nisiyoielewa. Nikaangalia chini kwenye hiyo kadi, ilikuwa imeandikwa sehemu ya harusi. Nikaona Yerusalemu. Chini ya hiyo nikaangalia tena, nikaona kulikuwa na mstari mmoja katika kitabu cha Isaya 61 mstari wa 10. Nikachukua kuti ya pili, kadi ya pili. Kadi ya pili nikaangalia, ilikuwa ni ujumbe huo huo, lakini kwenye lugha nyingine. Nikachukua kadi ya tatu, na kadi ya tatu ilikuwa imeandikwa tarehe hivyo hivyo na sehemu ya harusi Yerusalemu, na huyo mstari wa Isaya 61 mstari wa 10. Nilipoona nikagundua kwamba hizo kuti zote aliyenipa zina ujumbe moja, isipokuwa ni lugha tofauti. Namshukuru Mungu. Asubuhi nilipoamka ndipo nikaangalia katika kitabu cha Isaya ili niweze kuona huo mstari unasema nini. Inawezekana unayo Biblia au huna, lakini kama huna hamna shida, naweza nikasoma ili tupate huo ujumbe unasema nini. Tusome katika jina la Yesu. Isaya 61 mstari wa 10. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunasoma mstari umesema, nitafurahi sana katika Bwana.
Nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Kwa nini? Kwa maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mpenzi unayenisikia, unaweza kuona kwamba huu mstari unaendana na mambo ya harusi. Kama vile koti yenyewe, kadi yenyewe ilikuwa inaonyesha kwamba ni kadi ya mwaliko wa harusi. Bwana pewe sifa. Leo hii nakwambia ujumbe huu kama Bwana aliyonipa. Mimi mwenyewe nimefikiria kwa nini sijaweza kusoma ni tarehe ngapi. Lakini nikagundua kwamba kweli hii sio harusi ya hapa duniani. Huyu si mwanadamu, huyu ni malaika ameleta ujumbe ili niweze kuambia watu kwamba bwana harusi anakuja upesi kuchukua bibi harusi. Nikawa nafikiria sasa tarehe ni tarehe ngapi? Nilipoangalia nimeona ni lugha nisiyoielewa. Lakini vile vile nikagundua kwamba Biblia inatuambia kwamba hakuna mtu anayejua siku wala saa Bwana Yesu atakaporudi. Nikajua kwamba aha, hii ni kweli, hakuna mwanadamu anayejua hiyo. Basi nikawa nafikiria, okay, sasa kwa nini itafanyikia Yerusalemu? Basi nikagundua kwamba kuna mtu mwingine ndani ya Biblia Mungu alikuwa amemwambia kabla ya kwetu kwamba harusi itafanyikia Yerusalemu. Yohana alipotuandikia katika hiki kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ametuonyesha kwamba Mungu alikuwa amemuonyesha kwamba Yerusalemu mpya itashuka na watu wataingia ndani humo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji, nani atakayeingia sasa? Nani amealikwa ili aende kwenye hiyo harusi? Atakayeingia yuko kivipi? Ndani ya huu mstari katika kitabu cha Isaya 61 mstari wa 10 umetuonyesha nani anaye au nani anaye nafasi ya kuingia pale. Ni mtu gani? Ni yule aliyevaa mavazi ya wokovu. Ni yule amevaa na vazi la haki. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu unayenisikia, nimekuletea ujumbe, hakuna lingine. Mimi sijaje kukuhubiria mambo ya dhehebu watu wanayekusanyikia. Mimi nimekwambia uwe unasali au uwe husisali, hiyo si shida yangu. Shida yangu ni kuja kukuambia tu kwamba Bwana Yesu anakuja kuchukua bibi harusi. Watakapoingia ni wale walieokoka, ni wale wanayoenda sawasawa na neno la Mungu, wanayo vazi la haki. Bwana Yesu asifiwe. Ninachoweza tu ni kwa kukushauri ndugu yangu, wewe unayetumia hii lugha ya Swahili, unayonisikia ukaelewa nachosema, wewe ndio Mungu amenituma kwako. Najua duniani ni wengi wanayetumia lugha ya Swahili, ni nchi nyingi zinazotumia lugha ya Swahili, na atakayenisikia amshukuru Mungu sana kwa kuwa na yeye amepewa nafasi ya kusikia kile Mungu alichotaka wanadamu waliekaa ndani ya dunia hii waelewe. Wewe elewa na ufahamu kwamba mbingu imetangaza kwamba kadi za mwaliko zimeshatufikia. Mungu ametuma malaika wake kuleta hizi kadi na watu wajue kwamba anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, Uliyemwamini Bwana Yesu, mshukuru Mungu. Inawezekana uko katika tabu, sijui. Inawezekana uko kivipi, sijui. Lakini nakwambia kwamba Bwana Yesu amesema nikwambie, na mimi nimekuja kukwambia kwamba ujitayarishe, anakuja kukuchukua. Nageukia yule asiyemjua Yesu au yule hataki kumjua kwa sababu anazozijua mwenyewe. Inawezekana ukasema mimi huyu Yesu simjui, lakini nakuja nikwambie mpokee Yesu, anakupenda, ili akija na wewe uende pamoja na yeye. Usiangalie vitu vingine, maana unaweza vitu vingine hauwezi kusema hapana, mimi siwezi kubadilisha dhehebu yangu ya kusalia, mimi siwezi kugeuka kuwa mlokole, mimi siwezi. Mimi nakwambia ukisikia utii itakuwa vizuri kwako, lakini ukisikia ukapuuzia, shida itageuka kwako. Mimi nimekuja, ila shauri langu ni kwamba kama unataka kumgeukia huyo Yesu ili akija muende pamoja, hebu fungua roho yako, fungua moyo wako, niombe pamoja na wewe. Ufuate haya maneno nayokwambia na uyaseme ndani ya moyo wako, na Kristo Yesu ataingia ndani mwako. Sema, Bwana Yesu, najua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Najua kwamba wewe utakuja kuchukua watu wako. Bwana, na mimi nataka ukanisamehe dhambi zangu zote. Bwana Yesu, ukafute dhambi zangu na damu yako Yesu. Na kukaribisha ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu, njoo ukae ndani mwangu, ukaondoe kila kitu kichafu. Alafu Bwana ukaniongoze ndani ya maisha yangu yote mpaka siku ile utakapokuja kunichukua kukaa nawe mbinguni. Bwana Yesu, asante kwa kunisamehe. Kuanzia sasa na nitakuandama siku zangu zote mpaka utakaporudi. Katika jina lako Kristo Yesu naomba. Amen. Asante ndugu yangu uliyempokea Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana anakupenda na Bwana akubariki. Hii ujumbe umekuja kwako ili uendelee kukaa ndani ya neno, uendelee kukaa na Yesu atakuongoza, na siku ile atakapokuja utaenda na yeye. Na Bwana aliye mbinguni akubariki. Na we ndugu yangu unayofikiria kwamba hutaki kumupokea Yesu, nami nakupa pole, sina jinsi, nakwambia itakuwa huzuni kwako, ila naomba neema ya Bwana iendelee kuwa juu yako na akuwezeshe kumgeukia. Namshukuru Mungu kwa wote mnayonisikia. Nataka tu niombe, nimshukuru Mungu kwa hao waliyempokea Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa hawa wote Bwana Yesu waliyekubali kukupa nafasi ili uingie ndani ya mioyo yao. Bwana wangu Yesu Kristo, na kuomba ukawabariki, na kuomba Bwana Yesu ukawapokee. Asante Bwana kwa kumewapokea. Bwana ukawaongoze. Bwana ukawaponye magonjwa yao yote. Bwana ukawasafishe kabisa na kila kitu chote shetani alichoweka mbele zao, na kuomba Bwana Yesu ukakitoe. Bwana ukawaongoze, Bwana uwe na pamoja nao. Asante Yesu kwa kuwa Bwana umewapokea, sasa ni watoto wako, na siku utakaporudi Bwana, asante kwa kuwa utawachukua. Na kushukuru Bwana Yesu, asante kwa upendo wako Bwana, asante kwa baba huyu, asante kwa mama huyu, asante kwa mtoto huyu Bwana, nakushukuru kwa kijana, kwa binti huyu. Asante mfalme wa amani, kwa kuwa wewe ni Mungu wa rehema. Asante kwa kuwarehemu. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Bwana awabariki. Bwana Yesu Kristo awabariki. Tutaongea siku zingine.
Nitakuja kwenu tena ili tuongee neno la Mungu. Kama unataka kupiga simu au kama unataka ni tuongee na wewe zaidi, basi namba zangu ni +46 au kasaraba na 46 768 00 6546. Mungu awabariki wote. Amen.